Mtazamaji wa PDK Generation, leo niko na hizi dawa hapa, hizi dawa hizi hapa mbili ambazo zinatumika katika matibabu ya conditions mbalimbali. Kubwa ni ile hypertension ama shinikizo la juu la damu au simply wengi mmezoea kuita pressure. Sasa ukiziangalia hizi muonekano wake, maboksi yake haya yako tofauti kabisa, tofauti kabisa, lakini kilichomo mle ndani ni kitu hicho hicho, kwa maana zile active ingredients ni ile ile, na hizi ni muunganiko wa dawa mbili. Kuna losartan miligramu 50 pamoja na hydrochlorothiazide miligramu 12.5, na zote ni kiasi hicho hicho, exactly hicho hicho. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walishazoea labda hii amezunguka sana kutafuta hii na ameikosa. Sasa akipewa hii anakataa, na huwa wanatembea na maboksi yake mara nyingi kwa sababu hizi ni dawa za kama nilivyosema hypertension, shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu amezitumia kwa muda mrefu. Sasa mtu anaweza kama ameitumia hii kwa miaka labda miwili, sasa ikatokea hii dawa haipo sokoni au kampuni inayoingiza haijaingiza kwa muda mrefu. Sasa inaweza ikamuia ngumu sana kuhamia kwenye nyingine kwa kushindwa kujua tu kwamba ni kitu kile kile, kilichobadilika ni kampuni tu. Only if kama kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikamletea huyo mgonjwa reaction, ndio anaweza akaitafuta hiyo ambayo amezoea kuitumia. Lakini kama sivyo, ukibadilishiwa ni umebadilishiwa tu mtengenezaji, kwa maana ya brand au kampuni inayotengeneza dawa hiyo, lakini zile active ingredients ni zile zile. Cha muhimu ni kuhakikisha tu kwamba kama ni inatakiwa na losartan miligramu 50 na hydrochlorothiazide miligramu 12.5, basi zote ziwe namna hiyo na sio vinginevyo. Kwa hiyo usihangaike sana kutafuta brand ambayo hautaipata. Ni hayo tu kwa sasa. Wewe ambaye bado huja subscribe, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Ukiwa na maoni tuandikie sehemu ya comment, na kama umeipenda makala hii usisite ku like. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala ijayo. Bye bye.